Naam, bado nipo darajani, wapenzi na wadau wa soka Zanzibar. Tupo Zanzibar hapa tukiwa na Sony TV, na hii sauti unayoisikia ni Tachi. Nipo na ndugu yangu Dosa akiwa anapata kidogo juisi fulani hivi ya Zanzibar. Sijui kutakuwa ataona kuna utofauti gani. Asalamu alaykum shehe wangu, habari za muda huu?
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa rehema alionijalia. Tuko Zanzibar.
Zanzibar.
Wenyewe wa Zanzibar wanakuambia Zanzibar ni njema atakaye na aje.
Zanzibar tulivu.
Lakini Zanzibar sio kila mtu. Zanzibar ni ya watu wema.
Ndio.
Zanzibar ni ya watu wazalendo. Na Zanzibar ni sehemu ambayo watu wao wana mapenzi na nchi yao. Kwa hiyo nitoe pongezi za dhati kabisa kwa Rais wa Baraza la Mapinduzi ya Zanzibar, Dr. Hussein Ali Mwinyi. Zanzibar ya miaka 5 na Zanzibar ya leo ni tofauti. Ile eneo la Darajani limeimarika kwa kiasi kikubwa sana. Na Wazanzibar wenyewe ni mashuhuda, wanafurahia haya maisha.
Ndio.
Lakini ndugu zangu wa Sony TV, jambo ambalo limetuleta, nishushie kidogo juisi.
Ndio. Koli kaisao uanze kutema madini.
Basi hapo watu mjinga na mashauzi yule. Ha? Si unajua wabongo?
Sio mchezo kaka.
Wabongo wanakuambia jamaa na mashauzi sana yule.
Unakunywa juisi inatoka Zanzibar. Afu unaona kama Jerumani.
Sio mchezo hiyo, oda maalum hiyo. Tena navalia kofia ya mheshimiwa.
Thamani yake inaweza ikawa kama nani hivi.
Juisi. Juisi hii ni $5.
$5. I see. Ndugu yangu sasa hivi unatumia dola dola.
Mambo ya watu hayo.
Sio mchezo.
Hatari sana. Bwana nikupongeze sana ndugu yangu Shabani Ibrahim Ramso.
Ndio.
Nikupongeze sana. Sina cha kukulipa lakini Mwenyezi Mungu atakulipa.
Kafanya mambo sana. Na bado anaendelea kufanya mambo.
Asichoke.
Au sio?
Asichoke. Ndugu yangu Mr. Ken asichoke. Endelea sana kumuomba Mwenyezi Mungu akupe bahati. Dosa. Dosa nani?
Traore.
Bwana sasa hivi juzi wakati niko uwanja wa ndege nazungumza na mashabiki na wadau.
Ndio.
Juzi wakati niko uwanja wa ndege nakuja Zanzibar, nikakutana na mdau mmoja wa mpira wa miguu,
Ndio. Mdau mmoja wa mpira wa miguu.
shabiki wa Simba, anaitwa Miraji mara moja, mwamba kabisa.
Shabiki wa Simba huyo. Miraji mara moja.
Yule jamaa bwana, baada ya kuniona tu alifurahi sana.
Ndugu yako.
Akanifuata pale akanambia, Dosa, kuanzia leo wewe unatakiwa uitwe Dosa Traore.
Kama yale vitu Chivo.
Na mimi nikwambie ndugu yangu Miraji, jina hili nimelipokea na ninawaambia mashabiki zangu wote hivi sasa. Sasa hivi sio Dosa Yanga tu, sasa hivi ni Dosa Traore, mwana mapinduzi wa mpira wa miguu.
Mwana mapinduzi?
Wa mpira wa miguu.
Yeye mwenyewe kakubali hivyo vyo akupe wewe.
Sio mchezo. Bipo, Sony, sio mchezo.
Ndio.
Nashushia.
Unaweka kwa sawa kwanza.
Hao watasema sana. Maisha haya Nasoro atofika mpaka anaingia kwenye kaburi. Haya.
Anakwambia oh, mimi nakuja na ndege, kiko wapi? Ndugu yako hajafika bado.
Ndege, tafsiri ya ndege. Kwanza mtu anakupanda ndege ana mambo kuu haya mawili.
Ndio.
Moja, awe ana pesa. Pili, awe anajua Kiingereza fasaha.
Kwa hiyo unataka kuniambia vyote umepita wewe? Au kimoja ndo kimestiki?
Hey!
Sio unajua Kiingereza. Unatema ungenge.
Nimesema sifa za kupanda ndege na mambo mawili. Ndugu yangu Mr.
Ndio.
Jim kutoka Botswana anajua ndege ili upande utakuwa una pesa, ndege ili upande utakuwa uwe unajua Kiingereza fasaha.
Ndio.
Unataka kuniambia na Solo na ndugu yake.
Unamsikia yule mdada kwenye ndege, welcome ladies and gentlemen. Unakumbuka mdada?
We travel.
Sasa wewe Nasoro katokea Mbagala, kazaliwa Mbagala. Kahamia Majoe. Kwa hiyo kubwa zaidi tuko hapa kwa ajili ya kuzungumza mpira wa miguu.
Ndio.
Ni fainali ya Simba vs RS Berkane. Mchezo mmoja mkubwa sana kwenye bara la Afrika.
Ndio.
Mchezo ambaye kila Mtanzania, kila Mwanaafrika Mashariki na Kati, dua zake zipo kwa Simba Sport Club.
Ndio.
Tunatoka kwenye masuala ya kiubaguzi, tunatoka kwenye masuala ya umimi, tunaingia kwenye masuala ya uzalendo.
Ndio.
Niliwahi kusikia hotuba moja ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nakumbuka lilikuwa ni tamasha la Simba Day kama sikosei.
Ndio.
Alizungumza kwa hisia sana, akawaomba Watanzania, linapofika swala la kitaifa, Watanzania tuungane. Na mimi namwambia Mheshimiwa Rais, moja ya kijana ambaye anasimamia kauli yako ni Dosa.
Traore.
Dosa Traore, maarufu Dosa Yanga, lakini hivi sasa ni Dosa Traore.
Traore. Kapanda ndege kaja Zanzibar ya Tanzania.
Na ndege gani nimepanda? Ndege ambayo iko kwenye milki ya Rais wa Jamhuri wa Tanzania, Air Tanzania.
Ndege ya mama. Singepanda na hii sijui ingekuwaje.
Wangesema sana.
Ile ya Morocco ilikuwa sio mchezo.
Na mimi niwaambie wadau waliofanya wasichoke. Wasichoke. Na isiyo tu kwenye mechi za Simba. Wanatakiwa wamsimamie Dosa akiwa kama ni mdau wa mpira wa miguu, iwe mechi ya Namungo aende, iwe mechi ya Yanga aende, iwe mechi ya Azam aende.
Dosa Traore.
Mashine hiyo.
Watakuloga kaka.
Mashine hiyo. Kwa mimi nichukue fursa hii kuendelea kuombea dua Simba Sport Club.
Unaombea dua.
Simba. Lakini vile vile kuliombea dua taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ndio.
Sony TV.
Ndio, karibu. Karibu. Wana Sony hapa.
Kesho tunakwenda kuandika history mpya kwenye nchi ya Jamhuri ya Muungano. Kesho tunakwenda kuandika historia kubwa katika visiwa vya Zanzibar. Kesho tunakwenda kutengeneza amani kama uwanja wa Amani unavyosema.
Na nimepiga story na mzee mmoja anaitwa Mutesa, shabiki wa Simba.
Anasemaje?
Anakwambia kesho kutakuwa kuna maajabu. Ile amani ile kumbe ina kifungu kikubwa sana. Dosa, unajua wewe umefika. Mimi mwenzako nimefika leo nimejua.
Neno amani lipo kwa watu waliosoma, ndio wanajua tafsiri ya amani.
Lakini kuna tafsiri.
Lakini ukimpata mtu katokea Mbagala, mfano kama Nasoro, unaweza ukamhubiria amani mpaka basi asielewe.
Sielewi maana ya amani.
Lakini anabeza amani kwa sababu haija kumpata magumashi, dharuba. Atakuja kuiomba amani kwa magoti. Tupo Zanzibar kwa ajili ya fainali ya kombe la shirikisho. Kwa ni waombe wana Sony TV waendelee kuliombea Mungu taifa,
Na kuiombea dua Simba na wachezaji wake.
lakini waendelee kumwombea dua Mr. Ken,
Tajiri.
waendelee kumwombea Mungu dua mwalimu mkuu Bwana Ramso,
Mwamba wewe.
waendelee kumwombea Mungu Mama Doris Met Fund, hiyo taasisi. Wasiache.
Wanafanya kazi ya kiserikali, ya kitaifa kama ulivyokuwa wewe. Wamekuagiza, wanataka kuniambia. Dosa kafanya hivi.
Kuna mtu bwana kaniambiaje, nimesoma comment yake. Wewe umevaa kofia hiyo, wewe ni chawa tu wa mama. Sasa jamani, mimi mpaka nimekuwa chawa mama, sio kikubwa hicho.
Sio mchezo shushushu.
Sasa waniambie kuna nchi ambayo ina shushushu?
Okay. Kwa hiyo Dosa unataka kuniambia wewe ni shushushu?
Ah, wewe umesema wewe. Sema wewe.
Dosa shushushu wa mama. Eh?
Umesema wewe.
Maana muda wote upo?
Hey, umesema wewe. Lakini mipango mikakati ya nchi ya Tanzania, mipango mikakati ya Wanazanzibari ni kuhakikisha ili kombe linabaki.
Ndio.
Sawa sawa? Kombe linabaki. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu wa Tanzania. Juisi wewe hutaki?
$5 kaka. Au unanifanyia mambo?
$5 hii.
$5 kaka hii. Unafikiri tunaishiji tukitoa $5?
$5 sasa na shilingi ngapi?
12,000.
12,000.
Eh.
Mwambie akuwekee juisi, usishike nyonge.
Au si?
Mwambie akuwekee juisi.
Bwana lete juisi.
Wewe unashindwa kutumia $5?
Ah, basi aishe. Mbona unataka kunizalilisha? Sasa ndugu zako wanakuona wewe peke yako, nafikiri wataniona mimi. Mimi nafanya kazi ya kukupeleka lakini hawanioni.
Watakuona.
Wanakazi wananiangalia tu.
$5 unashindwa kutumia.
Sasa Dosa huko mbona unataka kupangangania?
Utaweza kutoa $100?
Basi aishe.
Na ndugu yangu mmoja, rafiki yangu sana, anaitwa Ustaz Maulidi Paulo.
Ndio Dosa.
Yupo mtu mmoja poa sana.
Ustaz Maulidi Paulo.
Hey, po.
Ho.
Nilimuuliza kwa nini unaitwa Ustaz Maulidi Paulo, akaniambia nikifika Tanzania nitakutafuta tuje tuzungumze vizuri.
Ndio.
Hana shida kabisa huyo. Sio kama wale.
Wakina nani hao? Eh? Wakina nani hao wana shida?
Sony TV. Ndege ikuumbwa kwa kila mtu. Ndege haikuumbwa kwa sababu ya Nasoro na Kizinga. Na mimi nakuhakikishia hawatopanda ndege wale mpaka wanaondoka duniani.
Ndugu zako. Oh, tumekuja kuzindua masuala ya Brazili sijui nini.
Wewe masuala ya Brazil wamekuja kuzindua ma influencer, wameondoka wamepewa 15,000.
Unasema? Baba wamepanda boti wale.
Hizo ajenda sitaki kuzizungumza hivi sasa kwa sababu tupo kwenye jambo la kitaifa.
Ndio.
Lakini haiwezekani unamchukua shabiki wa Simba, shabiki wa Namungo ama shabiki wa Yanga kama influencer, unampeleka Zanzibar, ameacha biashara zake, ameacha shughuli zake, alafu mwisho wa siku wakati wa kurudi unampa 15,000.
Kwa unataka kuniambia taasisi haina hela ya kuwalipa mainfluencer?
Kuna watu hapo mtukato wanachukua hizi hela. Hivi mfano wajiulize, mfano mtu kama Kizinga ana ofisi yake Makumbusho, si ndio?
Na ofisi yake.
Si ndio?
Ndio.
Ametoka Makumbusho, amekwenda Zanzibar, si ndio?
Alikuja huku kabla ya
Alikuja na boti lakini sio na ndege.
ndio alikuja.
Ndege sio kwa kila mtu brother. Mwisho wa siku unamrudisha Dar es Salaam, alafu unampa shilingi 15,000.
15 siku nzima.
Ana familia. Na ndio maana namwambia ndugu yangu Kizinga, jitahidi sana uzungumzie mpira.
Ah, sio kuama. Okay.
Juisi yako iko wapi?
Ah, anale.
Leo atasema sana. Yaani ule mshikaji anadharau sana.
Bwana nipo sehemu moja bwana Ujerumani, juisi bwana inatoka Ujerumani.
Inaitwa Germany hiyo babu. Germany hiyo. Kameramani atamulika vizuri pale Germany.
Chuma inanunuliwa kwa dola hii.
Dola 10 nimekwambia, dola 5.
$5 hii kaka.
Dola 5, 12,000 juisi.
12. Sio mchezo Dosa. Dosa unaishi expensive.
Ah, mimi mwenyewe ni expensive.
Una mkono wa nani? Hata mimi na ukuoji. Unashindwa kunishika mkono.
Tukitoka hapa Mungu akijalia tunakwenda Test Chicken.
Aisi.
Test Mio. Kuku 50,000 60,000. Kuku huyu.
Mmoja.
Wewe niombe Mwenyezi Mungu anipe nguvu, anipe umri.
Au sio? Niendelee kukuoji nipate vitu na mimi.
Sana.
Kaka.
Kwanza umepata bahati kubwa sana, unapata mtu unamuoji.
Namuoji star. Mwanaharakati wa soka Dosa Traore.
Asari.
Leo naenda kukuchapa pale, naandika Dosa Traore ahutubia taifa.
Sasa wewe kwenye kuchapa kwako pia una magumashi mingi. Kuna siku moja ushaandika Dosa watukana viongozi wa Yanga. Wewe.
Sio mimi. Sio mimi bwana Dosa.
Nani? Bato au wewe nani?
Itakuwa yule mwingine Bato.
Acheni nayo mambo. Andikeni caption yenye uhalisia na mazungumzo.
Dosa hutubia taifa, Dosa Traore.
Dosa Traore ahutubia taifa la Wazanzibari.
Hiyo watakuja wengi wale mashemeji wale. Ukinabi.
Tutakuja wengi sana.
Afu na ile picha ya nani? Ya Traore. Tupe mambo. Dosa Traore.
Kwa hiyo tunakwenda kwenye fainali. Fainali ambayo kama Watanzania tunaisubiri kwa kiasi kikubwa sana. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Na naamini maandalizi waliofanya watani zetu. Mimi naona kabisa, naona ishara kabisa ya kombe.
Unaona?
Ishara ya kombe.
Ishara ya kombe.
Ishara ya kombe.
Kwamba kombe hapa hapa Amani linabakia.
Tanzania sio amani.
Ndio, si uwanja wa Amani.
Kwa sababu ukisema amani watajigawa mashabiki wa Simba, wao ndio kombe lao.
Kwani Amani, kwani wewe unaingia pale kama nani?
Mimi naingia pale kama mdau wa soka number 1.
Number 1.
Yeah.
Lakini kama
Kama Mtanzania halisi.
lakini upo uwanja?
Uwanja wa Amani.
Kwa kombe litabakia Amani na Tanzania.
Kombe litatolewa kwenye uwanja wa Amani, alezi likabaki. Tukitoka hapa tunampelekea mzee nani ofisi ya rais Dr.
Dr. Mwinyi.
Mwinyi.
Bwana ili hapa.
Tukitoka kwa Dr. Mwinyi tunaingia nani Chukwani hapo. Chukwani unapajua? Chukwani akai mtu mzembe mzembe.
Au sio?
Wazanzibari wenyewe wanajua Chukwani anakaa nani.
Kaka sijui.
Kama sio mtoto wa rais, mtoto wa waziri, mtoto wa mbunge au baba yako mwenyewe, huwezi kukaa Chukwani.
Lakini wewe umefika.
Nilala siku mbili Chukwani.
Wewe Dosa wewe. Ndio yule nini au? Shushu wa mama.
Na utaenda utasema wewe. Chukwani nimelala siku hizi. Chukwani kuna baraza la wawakilishi. Tukitoka tu pa tarehe 20 ngapi Jumatatu tunamkia pale
Chukwani.
Chukwani.
Wanaharakati. Mkiwa na kombe lenu, mkimfunga Berkane. Berkane huyu huyu ambaye tayari anaongoza bao 2. Anakuja kwenye ardhi ya visiwani Zanzibar, Tanzania.
Amekwisha.
Shughuli imeisha.
Amekwisha. Amekwisha.
Mtoto wa Kipemba Pemba wamepiga piga nini hivi basi? Lazima wachanganyikiwe, wanaona kama kwao.
Vibaibui. Unajua sifa ya Wazanzibari, umkuti Mzanzibari ambaye amevaa suruali, mwanamke nikimaanisha.
Okay.
Sifa ya Wazanzibari ni mabaibui. Wazanzibari kama watu wa Tanga na watu wa Mombasa. Hana masuruali suruali. Ukimwona mtu hapa amepita amevaa suruali basi huyo ametoka kule amekuja huku. Babu, mbona juisi haiji?
Analeta.
Babu, nakuletea juisi nalipwa kwa dola.
Waache mambo yao.
Pandisha maudhui haya mapema. Mr. Ken aone, Idrisa kutokea Geneva Uswisi aone, Miraji mara moja wa Simba. Bwana Miraji, salamu zako sana kutoka kwa Edi Kilio. Sana salamu zenu.
Ndio.
Chagamba rafiki yangu sana. Salamu zenu kutoka kwa nani? Kwa Edi Kilio.
Ndio.
Magomeni hapo Zanzibar. Anawasalimu sana. Ingawa mpaka sasa hajawaona, lakini ana imani kubwa atawaona.
Ana imani kubwa?
Atawaona.
Okay.
Kwa salamu hizo nimepewa niwafikishie. Lakini Wazanzibari wana shauku wa kumuona Nasoro. Nikamwambia Nasoro, ndege kwanza zimeshaondoka na bahati iliyokuwa njema, speedboat za Azam ziko full leo na kesho. Turuki Sister wale Zanfast wako full leo na kesho. Kwa hiyo kama ikitokea Nasoro tumemuona Zanzibar, Watanzania wote wanapaswa kufahamu kwamba Nasoro amekuja na meli ya mizigo.
Unasema?
Kama tukimuona Nasoro kesho hapa Zanzibar, Watanzania wote wanapaswa kufahamu kwamba Nasoro ameletwa na meli ya mizigo.
Meli ya mizigo. Si link au zan fast link?
Ratiba ngoja. Ratiba ya Dar es Salaam leo, meli ya usiku nipo Silinki. Bakhresa.
Ndio.
Kwa Nasoro atafika hapa kwa msaada wa Bakhresa.
Kwamba anawekwa nyuma kwenye buti. Ndio maana yako hiyo.
So ni wewe shukuru sana umejuana na mimi. Na katika dua zako huko za kumwomba Mwenyezi Mungu akupe magari, akupe pepo, sio akupe nini, basi hakikisha unaniombea Mungu. Moja, nilinde na maadui.
Kaka utakuloga.
Nina maadui wengi sana. Nina maadui wengi sana.
Ndio.
Zanzibar kapita mmempa hai.
Unakulai tu rafiki. Sio mchezo kaka. Shungi hivi afu mtoto mweupe. Dosa wewe.
Achana hayo mambo.
Unatopa mitihani kwenye ndoa zetu.
Hatari sana. Hatari sana mdogo wangu. Hatari sana.
Zungumza Dosa.
Juisi inakuja, acha mawenge basi. Shida yako na mawenge. Juisi ya bwana, juisi ina hapa hii ofisi inaitwaje? Inaitwa Leila Cafe. Bwana wa Tanzania, mlokuwepo Marekani, mlokuwepo Brazili, mlokuwepo Germany, mlokuwepo Australia, nipo Zanzibar eneo la Darajani. Kuna cafe moja inaitwa Leila Cafe. Ina kama kigorofa hivi. Juisi inauzwa kwa dola.
Pokee noti ya Tanzania.
Na sio rahisi kutumia juisi hii.
Uwezo huo hana.
Honja juisi hiyo.
Sio mchezo kaka. Kuna karafuu fulani hivi. Ukinywa kama unapata uladi hivi.
Yaani leo atanitukana sana kama unavyojua wabongo. Mtoto ana mashauzi sana.
Kidogo tu.
Lakini nilipata kusikia wimbo mmoja wa Swabah Salum kutokea Zanzibar, mwanamama huyo mkongwe. Aliwahi kuimba wimbo wake mmoja asema aliyepewa amepewa.
Alopewa?
Amepewa.
Unapewa, kama unapenda sana taarabu eh?
Mimi mtu wa pwani.
Nongwa ipo kichwani sana.
Sisi watu wa pwani lazima tusikize ladha za kitarabu.
Na nongwa ipo kichwani sana.
Nani watu wa Nongwa si watu wa pwani?
Okay.
Aliimba wimbo anasema aliyepewa.
Kapewa.
Kunywa juisi watu wakuone kama nawe umepata juisi, jokane kama ni mimi tu.
Ndugu yangu leo unatamba sana leo. $5.
Leila Cafe. Leila Cafe Lounge. Maeneo ya Darajani hapa. Bana Soro, ukishapanda meli yako ya mizigo usiku wa leo Jumamosi, ceiling keep. Basi kesho kabla hujaenda mpirani fika Darajani, kuna cafe moja inaitwa Leila Cafe ndio eh? Kuna juice moja matata sana.
Kama ulimuonyesha kula nanasi Tanga na maziwa sijui itakuwaje.
Nasoro mshamba.
Anaweza asitoke.
Kaenda Tanga kaekewa juisi au juisi ya nanasi. Chai hapo mwisho yeye anasema chai ya nanasi.
Cha nanasi. Inapigwa tui la nazi.
Kwa hiyo ndugu zangu wa Bipo na ni Sony TV, niwashukuru sana, tumekutana tena hapa na Mwenyezi Mungu ataendelea kutupa afya sisi pamoja na wasikilizaji wetu na wafuatiliaji wetu.
Ndio.
Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, safari yangu ya kurudi Dar es Salaam itakuwa ni Jumatatu.
Unarudi na boti.
Sirudi na boti,
Okay. Hivi ni go and return eh?
ndege go and return. Na nikuchekeshe sasa. Nimeingia hapa Alhamisi na ndege ya saa 7:30. Nimekuja, nimekaa chukwani siku ya kwanza. Nikaambiwa ndege ni go and return, ikabidi kesho yake niamke asubuhi. Jana hiyo maana yake, si ndio?
Ndio.
Nikaenda mpaka uwanja wa ndege. Uwanja wa ndege kwenda kuhakikisha je ile ndege inanisubiri. Chombo nimekikuta kinanisubiri.
Kinakusubiri. Ulikuwa una mashaka.
Nilikuwa na mashaka.
Wanakuambia si ipo mpaka Jumatatu kwa ajili ya mwamba.
Kwa hiyo ndege ipo na inanisubiri.
Umechukuliwa private jet ni?
Brother, hii sio ndege ile ya nani tumewakodia. Unajua kuna watu wameshakwenda Morocco.
Isiondoke kama?
Sikiliza. Kuna watu wameshakwenda Morocco.
Ndio.
Kwa ndege ya msaada.
Okay. Na hicho kitu ulikikataa.
Kwa ndege ambayo mama ametoa. Si ndio? Lakini Dosa amekuja Zanzibar kwa private jet. Chombo kinasubiri hapo Air Tanzania.
Ndege ya mama umeikodi. Ikusubiri.
Mwenyezi Mungu nijalie uhai mrefu. Mwenyezi Mungu niepushe na hasadi za watu.
Naam.
Na Mwenyezi Mungu anikinge na mabalaa yote. Sababu kuna watu
Wamekupangia mpango.
Kuna watu nimewaota usingizini.
Ha?
Usingizini. Unajua mimi nina tabia nikilala, ninapoamka asubuhi huwa nina uradi wa kusoma juzuu moja ama nusu juzuu.
Ndio. Ah, mtu wa dini kidogo.
Mimi mtu, yani mimi nje hizi kelele zetu kwenye mic, lakini mimi ni muumini sana wa dini.
Na sababu uliniambia kidogo babu alikuwa mzee mwezi.
Kwa hiyo huwa nina tabia ninapomaliza swala ya asubuhi nasoma juzuu. Nikimaliza afu naegesha ubavu. Kwa hiyo pale nilivyoegesha nimeletewa maadui zangu usingizini.
Na unajua.
Najua ndio maana leo natumia kipaza na ninapoomba idua, mashabiki komenteni, comment amina, Mwenyezi Mungu akulinde.
Amini Mwenyezi Mungu akulinde.
Wao mashabiki wanatakiwa wa comment hizo.
Twende mama.
Namuomba sana Mwenyezi Mungu aniepushe na hasadi.
Amin.
Sababu moja ya jambo ambalo Mtume amelikataza ni hasadi. Na ameliogopa mno ni hasadi.
Ndio.
Maradhi aniepushe nayo.
Amin.
Mabalaa ya kila aina nikinge nayo Mwenyezi Mungu.
Amin. Comment ziwe amin.
Comment tu ziwe amina. Na uweke pale namba ya simu. Kuna watu wanaweza kalipa hizi dola 10 tulizozitumia hapa.
Ah, okay. Kwamba bajeti isipungue, baki bajeti yako ile ile. Dosa sio mchezo. Na makato.
Na kama kawaida. Sio mchezo she.
Ndio.
Kwa hiyo nimeombe sana watazamaji wangu, mashabiki wangu, endeleeni kuniombea Mungu. Hii vita ni kubwa.
Ndio.
Hii vita ni ngumu. Leo marefu wanachezesha kwa haki kwa sababu kina Dosa tumepambana sana.
Ah, okay. Marefu ashaanza kujirekebisha. Ah, wa ligi yetu.
Wa ligi yetu.
Ah, NBC. Da. Ah, kwa hiyo maana uliipenda sana ile mechi ya Tanga ile. Mkwakwani pale.
Sana. Kwa hiyo tumalize ndugu yangu wa Sony TV. Mwenyezi Mungu atupe uhai sote pamoja. Mwenyezi Mungu atufungulie riziki yake.
Amin.
Sisi pamoja na watu wanaotufuatilia.
Amin.
Lakini bila kuwasahau wale watu wanaotupa nguvu kwa namna moja ama nyingine. Niseme shukrani sana, niseme karibu tena Zanzibar. Zanzibar ni njema, atakaye na aje.
Aje.
Asante.
Bwana, huyu ni Dosa wa Yanga. Sasa hivi amebadilishwa jina jipya, anaitwa Dosa Traore, na hii sauti ambayo unaisikia ni Tachi. Karibu sana ndani ya kipindi chetu Sony, lakini usisahau kusubscribe na kucomment, lakini comment zote leo zibaki amin amin. Mimi sina la ziada, fanyeni mambo yenu.